أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
ادخلوها بسلام. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون.
كل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها، والشمس وضحاها، والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والليل إذا يغشاها. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها. صدق الله العلي العظيم.
Zile aya zilikuwa zinahuzunisha sana, ndio nikaamua kutoa, kwa ilikuwa haziwezi kunivumilia kutokana na vile nilivyosoma.
Kwa mtu ambaye labda hafahamu zile haya zilikuwa zikizungumzia nini?
Kwa mtu labda ambaye hawezi kufahamu, ataweza kunyamaza kimya, hawezi kujua, lakini akiingia madarasani ataelewa vizuri zaidi na angeelewa kile ambacho kilichokuwa nakisoma pale.
Wanafunzi wengi wanapata sababu sana na huwa pia akikwepa masomo ya dini ikiwemo Qur'an na dini nyinginezo. Wewe umekuwa ni mwanafunzi ambaye umeonyesha utofauti.
Umeifuata sana dini ukiwa shuleni kama hivi msingi. Unafikiri kwa nini wanafunzi wengine wanakwepa masomo ya dini?
Nahisi kwamba wale masomo wanaona magumu na hawawezi kuya control kama yalivyo yanavyotakiwa. Ndio maana wanafunzi wengi sana wanayakwepa yale masomo. Na mimi nikasema sio mbaya, ngoja mimi nijitumbukize katika huu, nijitolee muhanga, nilipitie hili somo.
Wewe umelipitia hilo somo, umejitolea mhanga. Unafikiri ni kweli wanachofikiria somo ni gumu au likoje?
Somo sio gumu, lakini ni jepesi tu, ukikaa ukitulia, somo ni jepesi kwa kulielewa.
Unawaambia nini sasa wanafunzi ambao wanakwepa sana masomo ya dini?
Wajitahidi kusoma dini yao, kwa sababu hii ndio dini hata ambayo ipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tumia nafasi hii kuwarithisha wale unaoacha ili waweze kuipenda dini na wasome somo la dini na masomo mengine.
Kwa nafasi hii mimi nadhani wakazane tu kusoma, walithamini hili somo na liwe kipaumbele zaidi kwa ajili ya kuja kuwasaidia baadaye.
Basi kama ambavyo walikuambia mgeni rasmi, nami nikwambia Allah akujalie.
Inshallah. Nawe pia.
Sawa. Naam, hao ni wanafunzi wa shule hii ya Ryan Pre and Primary School ambao nimezungumza nao.